Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kuelekea dabi ya Kariakoo siku ya kesho Jumamosi itakayowakutanisha Simba dhidi ya Yanga. Kwa upande wa klabu ya Yanga imeweka wazi wachezaji ambao wanakwenda kukosekana kwa mchezo wa siku ya kesho, lakini pia fahamu kuna video nyingine ambayo nimeweza kupost na kuelezea ni wachezaji gani wa Simba ambao wanakwenda kukosekana. Ya maana kwamba hii ni video ambayo nitakwenda kutaja wachezaji wa Yanga ambao wanakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Adeyum Saleh ni mmoja ya mchezaji ambaye anakwenda kukosekana, japo zipo taarifa kwamba tayari ameondolewa kwenye kikosi cha Yanga. Bwana mdogo Kibwana Shomari naye pia ni 50 kwa 50 kucheza mechi ya siku ya kesho, kutokana na kocha Nabi kuonekana kwamba huenda akamweka kando na akamwanzisha David Bryson. Abdalla Shaibu Ninja, klabu ya Yanga imeweka wazi kwamba Abdalla Shaibu atakosekana kutokana na kushindwa kupata nafasi moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho ni Yasini Mustafa. Majeruhi ya muda mrefu yanamfanya akose kabisa nafasi kwa upande wa klabu ya Yanga, hivyo anaendelea kujifua ili arejee kuwa vizuri zaidi. Lakini pia mchezaji mwingine ni Yacouba Songne. Yacouba Songne tunafahamu pia tangu kupatwa na majeraha yake kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting mpaka leo hii hajaweza kurejea. Hivyo taarifa ni kwamba huenda msimu mzima asiweze kuonekana, na Yanga inaangalia ni mchezaji gani wa nje waweze kumsajili ili ashike nafasi ya Yacouba Songne. Lakini pia mchezaji mwingine ni Balama Mapinduzi, licha ya kurejea na kufanya mazoezi na wenzake wa Yanga, lakini bado kwa upande wa kocha Nabi hajaanza kumtumia, hivyo amwambia aendelee kusubiri kwanza. Lakini pia mchezaji mwingine ni Dickson Ambundo, naye kwa upande wa Dickson Ambundo amesharejea, amefanya mazoezi mara kadhaa na wenzake, lakini kwa upande pia wa Nabi hajaweza kumtumia kutokana na fitness yake haijawa vizuri zaidi. Lakini pia kipenzi cha mashabiki wa Yanga Heritier Makambo anakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Anakwenda kukosekana ni kutokana na ile idadi ya wachezaji 8 pekee wa kigeni kutumika kwenye mchezo mmoja. Hivyo Heritier Makambo anakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Nimekutajia orodha hapo: Adeyum Saleh, Kibwana Shomari, Abdalla Shaib, Yasini Mustafa, Balama Mapinduzi, Yacouba Songne, Dickson Ambundo pamoja na Heritier Makambo wanakwenda kukosekana kwa mchezo wa siku ya kesho. Kwa upande wako pia unadhani kwa aina ya wachezaji ambao wanakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho, kuna kitu ambacho Yanga watakwenda kukikosa? Kwa sababu ukiitazama Yanga kwa aina ya wachezaji waliopo wanaonekana kabisa kwamba bado wanafiti vizuri. Angalia pale katikati, Bakari Mwamnyeto, Dickson Job, lakini pia angalia viungo wa juu pale, unamkuta Yannick Bangala, Khalid Aucho, Fei Toto, lakini bado naangalia mbele pale Fiston Mayele. Yanga inaonekana kabisa imekamilika. Lakini pia kwa upande wako unadhani Yanga watateseka hapo siku ya kesho? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito Jeyara, na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.